Ndugu zangu, tuko Dominika ya tatu ya Pasaka, tukiendeleza maadhimisho makubwa sana katika kanisa ya kushangilia, kuenzi na kutangaza ufufuko wa Bwana. Tukio hili ni la pekee sana. Tutaenda nalo kwa siku 50 mpaka Pentekoste. Yesu alipofufuka alikuta mitume wake wamesambaratika, waelewi wafanye nini, hawajui waende wapi. Na matokeo yake wengi wanaanza kurudi kwenye kazi zao za zamani, wanarudi kwenye makao yako ya zamani. Maana Yesu alipokuwa anachagua mitume hakuchagua kutoka kijiji kimoja au sehemu moja au kutoka katika watu wa aina moja. Alikuwa anachagua watu kutoka sehemu mbalimbali, wengine wavuvi, wengine watoza ushuru, wengine watu waliokuwa na shughuli zao mbalimbali. Kwa hiyo Yesu alikuwa na wafuasi wengi ambao alikuwa anawaita, na wengine hatusikia hata jinsi alivyowaita, hatusikii. Tunasikia tu baadaye anapokuja kuteua wale 12. Lakini hawa wengine walikuwa wanaitwa saa ngapi? Alikuwa akipita pita huku, anamuita huyu, anamuita yule, njoo nifuate, ninataka kwenda kumwaga baba yangu, mwache baba, njoo nifuate, nataka kwenda kuaga familia, achana na familia, naenda kuzika, acha wafu wazike wafu wao. Kwa hiyo alikuwa anatembea huku na huku, anakusanya watu mbalimbali. Alikuwa na wafuasi wengi sana Yesu. Sasa baada ya kifo chake mambo yameharibika, anafanyaje? Warudisha hawa watu wake. Kwa hiyo baada ya ufufuko sasa anaanza kuwarudisha kidogo kidogo, kidogo kidogo. Hawa watu wa Emau ambao ndio nyumbani kwao, wafuasi kutoka Emau hawa wawili, inawezekana walikuwepo na wengine, lakini waliotangulia ni hawa. Wanarudi kwao. Tulidhani huyu Bwana ndiye atatutengenezea mambo mazuri, kwa sababu Masia alitarajiwa kuwa mfalme mkubwa atakayetawala, atashinda majeshi yote, atakuwa na jeshi kubwa, atakuwa na utawala wa nguvu. Hata hamna tena hiyo. Kwa hiyo wameishiwa nguvu, wanarudi kwao Emau. Tutasikia hata Jumapili ijayo, hata kina Petro anawaambia wenzake, narudi kwenye samaki, naenda kuvua. Sasa na sisi huko huko biashara hii hamna, imefungwa hiyo. Kwa hiyo kila mtu anataka kurudi kwenye maeneo yake ya kazi. Maana hawana cha kufanya sasa, wanafanyaje? Kwa hiyo wanatembea katika mawazo hayo, na ndiyo tunakutana nayo katika Injili ya leo. Watu waliokata tamaa. Ukisikia sentensi hii ambayo wanaisema, nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Tulikuwa tukitumaini, hatuna matumaini tena. Ndio maana yake tumekata tamaa. Tulikuwa tukitumaini. Hiyo sentensi mbaya sana ya kukata tamaa. Hatutumaini tena. Tulikuwa tunatumaini, lakini sasa hatutumaini tena. Kwa hiyo hawa watu wanarudi makwao. Emau ilikuwa ni kama kilomita 11 hivi kutoka Yerusalemu. Kwa hiyo wanaenda wanajadiliana, bwana, lakini tunaenda kule kufanya nini? Ah, bwana, si mambo yanaisha haribika, ndio hivyo tena, tutafanya. Twende tu hivyo hivyo. Tutajua cha kufanya mbele ya safari. Wanaenda. Sasa Injili ya leo inatuonyesha Yesu anaadhimisha misa yake. Hii ni misa inaadhimishwa. Ukisoma Injili ya leo ukafuata na hatua za misa, unaona ni misa iko inaadhimishwa hapo. Yesu alikuwa anaadhimisha misa yake hapo. Manake misa ina hatua mbili kubwa. Ya kwanza liturujia ya neno, ya pili liturujia ya Ekaristi, kuumega mkate. Kwa hiyo Yesu anaanza kidogo kidogo. Misa huwa tunaanza na kiingilio, utangulizi, nia za misa. Hayo ni maandalizi tu, tuko tunakusanya kusanya nguvu ili twende kwenye adhimisho la neno la Mungu. Kwa hiyo na wao mwanzoni wako wanajadili.
Kiholela. Kiholela. Bana unajua wa makuhani hawa walifanya vibaya nini? Wako wanaalikana. Baadaye Yesu anapoingia sasa, anaingia kipindi cha kwanza, adhimisho la neno la Mungu. Kipindi muhimu sana. Yesu anajitambulisha kwao kupitia maandiko matakatifu. Ndio hatua ya kwanza ya ibada ya misa. Yesu anaadhimisha misa hapa. Yuko kwenye liturujia ya neno. Anaanza kuwafafanulia maandiko. Anaanza tangu mwanzo. Ni kwa kuwa mhudhurii mafundisho ya Ijumaa, mungekuwa mnahudhuria mungejua mambo haya. Sasa mafundisho ya Ijumaa yanawafundisha hatua za misa ni zipi. Hatua za misa kwanza ni hatua ya neno, liturujia ya neno. Na katika liturujia ya neno unaona kuna nafasi ya kusoma neno la Mungu hatua kwa hatua. Sisi Wakatoliki huwa tuna miaka mitatu. Mwaka A, mwaka B, mwaka C. Tunazunguka Biblia yote. Na Yesu alipokuwa anawafafanulia maneno yake, aliwafungulia maandiko kuanzia tangu Musa na manabii wote na maandiko yote yanayomhusu yeye. Tangu Musa. Katika Biblia kuna mgawanyiko wa vitabu vya Biblia. Vitabu vya kwanza vinavyoitwa Pentateuch au vitabu vya Torati au vitabu vya sheria vinaitwa vitabu vya Musa. Anawafafanulia tangu vitabu hivyo: Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Walawi, Hesabu. Hivyo vitabu vyote vitano vile vya Musa anavyofafanua. Anakuja manabii Yeremia, Isaya, sijui nani hawa, wote hawa manabii. Anakuja maandiko yote yanayomuelekea yeye. Kwa hiyo yuko kwenye misa. Sasa yeye misa yake ilikuwa ndefu kuliko hizi mlizozoea nyewe. Ilikuwa misa kama ya masaa mangapi? Masaa mawili na zaidi. Kwa hiyo ilikuwa misa ndefu. Anawafafanulia maandiko kwanza. Anafafanua kidogo kidogo tangu Musa, manabii. Wewe unadhani tukianza kufafanua maandiko tangu Musa na manabii tutachukua muda gani? Si ni muda mrefu. Yeye alifafanua vyote na wakawa wanasikiliza taratibu. Tukitaka kumfahamu Kristo, ndio maana misa zetu huwa zinaanza na neno la Mungu kwanza. Hiyo ndio hatua ya kwanza katika misa. Ukitaka kumfahamu vizuri Kristo, anza na neno lake kwanza. Ndio hatua ya kwanza kumfahamu Kristo. Neno la Mungu ndio msingi wa imani ya Kikristo. Ndio msingi wa kumfahamu Kristo mfufuka, kwa sababu maandiko yote yanamuelekea Kristo. Na ndio maana kanisa linajitahidi katika mwaka A, B na C kufafanua maandiko yote, kujaribu kuzunguka Biblia nzima, kwa sababu Biblia yote imesimama juu ya nafsi hii moja, Kristo peke yake. Hakuna andiko ambalo liko nje ya Kristo, au ni kabla au ni baada. Yote yanasimama juu ya Kristo, kwa sababu yeye ndiyo kitovu, ndiyo kiini cha mafundisho yote ya neno la Mungu. Kwa hiyo tukitaka kumfahamu Kristo kwa kina na kwa ukamilifu, tuanze na maandiko. Bahati mbaya Wakatoliki hatusomi Biblia. Hatusomi. Na nyinyi hamsomi. Ni wachache sana wanaosoma Biblia. Wewe ukitaka kujua hii, wape mtihani kidogo Wakatoliki, sema hebu nionyeshe kitabu cha Habakuki. Sasa Habakuki, twende Ufunuo huku labda kitapatikana. Hakuna. Turudi Mwanzo. Mwisho unarudi kwa yaliyomo. Yaliyomo. Tunakuja kusomewa na wahuni fulani hapo, unakutana nao mtaani, yeye anaanza kusomea tu Biblia tu ajabu ajabu. Hatuna desturi ya kusoma Biblia. Hatuwezi kumfahamu Kristo bila kusoma Biblia. Jipe nafasi ya kusoma maandiko matakatifu, utamfahamu Kristo. Yesu alitaka kuwajengea msingi mitume kwamba kama wanataka kumfahamu, kama wanataka kuelewa ufufuko, kama wanataka kuelewa kilichotokea, waende kwenye maandiko, wasitapetape. Oh, makuhani walifanya hivi, mafarisayo ndio walifanya hivi, Yuda ndiye alimsaliti, maaskari wa Kirumi. Rudi kwenye maandiko, muangalie mambo hayo yamo yanayomhusu yeye. Tukitaka kumfahamu Kristo vizuri, twende kwenye misingi, twende kwenye maandiko. Maandiko ndio msingi wa imani yetu, ndio msingi unajengwa vizuri. Ukitaka kujenga msingi wa imani yako vizuri, jenga kwa njia ya maandiko matakatifu. Bahati mbaya hatuyasomi maandiko, hatuna muda wa kusoma maandiko. Jipe nafasi hata dakika 5 kwa siku, funua Biblia popote pale. Wewe ukitaka, kama uko mvivu, chukua Biblia lako, fungua ukurasa wowote, soma chochote pale, utapata ujumbe fulani. Hakuna neno la Mungu lisilokuwa na ujumbe katika Biblia. Kila neno mojawapo lililoandikwa humu lina ujumbe kwako na kwako. Kwa hiyo fungua popote, kama uko mvivu wa kufuatilia Biblia, labda ukurasa kwa ukurasa au kitabu kwa kitabu, nenda kafunue popote, soma, utapata ujumbe fulani kutoka kwa Mungu. Na Biblia ndio inatufundisha Ukristo wetu. Biblia ndio inatufundisha kwa nini tuko Wakristo. Biblia ndio inatufundisha Kristo mfufuka ametokea wapi, alikuwa na kusudi gani, anatupeleka wapi. Hiyo ndio Biblia inatufafanulia. Yote hayo hapo kwenye Biblia. Maandiko matakatifu. Anawafunulia maandiko matakatifu. Mimi nilikuwa nafuata, kuna bwana mmoja ameongoka, ni Mpalestina. Palestina mwenye siasa kali, wale Waislamu wa siasa kali. Sasa yule bwana alikuwa anasimulia, yuko Marekani sasa hivi, alivyoongoka kuwa Mkristo. Anasema mimi sikufundishwa na padri yeyote wala askofu yeyote wala mhubiri yeyote. Mimi nilibahatika kupata Biblia, ndio ilinifanya niwe Mkristo. Biblia ndio ilinifundisha mpaka ikamfanya abadilishe dini awe Mkristo. Biblia. Kwa nini? Anasema nilikutana na sentensi ambazo sijawahi kukutana nazo katika maisha yangu ya kila siku. Akasema nilikutana na sentensi nasema, wapendeni adui zenu. Adui? Anasema mimi kule kwetu Palestina kwenye familia tunalala na bunduki. Tukiamka asubuhi tunapanga leo tunaenda kupambana na nani? Maana maisha yetu sisi ni mapambano. Sasa hii inaniambia wapendeni adui zenu, usimchinje adui, usimpige bomu, usimpige risasi. Hiki ni kitu kipya hiki. Akasema nikanogewa, nikasema hapana, hii lazima niendelee kuisoma. Kwa sababu alipokuwa anamfundisha dini yake, alikuwa anamwambia hiki, aliwaonyesha Biblia siku moja imamu wao, akamwambia hii mnaiona hii Biblia mnaiona? Hii ni kitabu kichafu sana, kimeandikwa kwa uvuvio wa shetani. Kwa hiyo msije mkakisoma kitawapotosha. Huyu bwana kweli. Akatamani kuiba. Anasema sasa unipe nisome. Huwezi kusoma hii. Usisome hiki. Ni kichafu sana hiki. Sasa akawa na hamu ya kupata Biblia, aipate wapi? Kipata nyumbani wataisoma. Hawaruhusu kuwa na Biblia. Sasa nifanyeje? Siku moja akakutana na mtu wa Lebanon, ambapo kule kuna Ukristo na Uislamu. Akamwambia, bana, mimi ni Mkristo. Wewe ni adui yangu. Sawa, lakini nataka nikupe zawadi. Zawadi gani? Nataka nikupe Biblia. Biblia nipe, nipe, nipe. Alitamani kukipata kile kitabu, lakini alikuwa namna ya kukipata ilikuwa shida. Akapata baada, alisema nilipokipata nienda nikakificha uvunguni mwa kitanda, nikafunika kabisa ili mtu asijue kama ninacho. Halafu alikuwa anasubiri usiku, usiku tu watu wameshalala, anasikiliza chumba chote, huyu amelala, nikaona wote wameshalala, ndiye anachomoa Biblia kake, anaangalia kama madirisha yamefungwa vizuri, ndiye anaanza kusoma Biblia taratibu taratibu kwa uficho. Anasema baadaye nikaja kumtafuta huyo bwana, nikamwambia nataka kubadilisha dini yangu, nataka kuwa Mkristo, nimechanganyikiwa. Maka alikuwa anaenda kuswali, akienda kuswali anasema nilikuwa na swali lakini namuuliza Mungu, hivi ukweli uko wapi? Ukweli uko wapi? Mbona nikisoma Biblia inaniambia hivi, nikija huko wananiambia hivi? Ukweli uko wapi? Biblia inatengeneza ukweli ambao huwezi kuupata popote katika maisha yako. Kwa hiyo ukisoma Biblia utapata ule ukweli ambao utakuvuta, utakupeleka mahali ambapo usingeweza kwenda peke yako. Usingeweza kwenda peke yako. Kwa hiyo Biblia ina Utajiri wa ajabu sana. Ndio maana Yesu anawafunulia maandiko kutoka mwanzo, kutoka kwa kina Musa na manabii wote na maandiko yote yanayomhusu yeye. Alafu unaposoma Biblia, ndugu zangu, usisome vipande vipande tu. Biblia ni muunganiko wa kitabu hiki kimoja, lakini kuna vitabu vingi vyenye utajiri wa aina moja tu unaomfunua Kristo pekee. Kwa hiyo Biblia ni moja yenye mfululizo, yenye mlengo mmoja, lakini imetengeneza vipengele vipengele ambavyo vinatusaidia kuja kwa huyu Kristo ambaye ndiye mtawala wa mambo yote. Kwa hiyo Biblia ni mfululizo wa mawazo, ni muunganiko wa mawazo. Biblia haitengani. Usije ukasema kakifungu haka na haka ukavitenganisha, vyote vinaungana pamoja vikiwa na mtiririko mmoja. Biblia ina mtiririko mmoja. Na ndio maana ndugu zetu hawa walioasi kanisa wakajitenga na kanisa, wakaenda wakachomoa baadhi ya vitabu vya Biblia. Ndio maana nimewambia mwe mnahudhuria vipindi vya Ijumaa, kwenye Biblia kuna vitabu havimo kwa wenzetu. Unanielewa? Biblia ya Kikatoliki imejaa kila kitu tangu Musa, manabii wote na mpaka Ufunuo. Kila kitu kimo. Kwenye Biblia zingine ambazo tunaziokoteza huko mtaani, wakati mwingine unakuta baadhi ya vitabu havimo, vitabu 7 hamna. Sasa ukishanyofua vitabu 7, si unaona una kasoro kubwa? Hilo tundu linazibika hilo. Unaliziba na nini? Yesu ndio maana aliwafunulia vitabu vyote tangu Musa mpaka maandiko yote yote, sio nusu nusu. Na ndio maana ndugu zetu maskini baada ya kuchomoa vile vitabu wakaanza kusoma Biblia vipande vipande. Unasoma kipande hapa na mwingine anasoma kingine, matokeo yake wakawa vipande vipande. Kuna watu vipande vipande, ukakuta hapa kuna kanisa haka kingine, na mwingine akachukua kaya kingine ka Biblia na akaandika kipande kake, na wao wakagombania madaraka au amenyimwa nafasi kanisani akaanza kakipande kake, wamegombania pesa kakipande kake. Hutu tu vipande vipande. Ndio maana sasa hivi tuna madhehebu zaidi ya 3,000. Vipande vipande 3,000 na zaidi vipande, kwa sababu unasoma kipande unaondoka nacho, na huyu kipande anaondoka nacho, na huyu kipande Hivi vipande vipande hivi. Kanisa Katoliki hataki vipande vipande. Unaposoma maandiko yasome yote katika uzito ule ule. Ametuambia Paulo katika Timotheo, kila neno lililoandikwa lina pumzi ya Mungu ndani yake. Hakuna neno ambalo limeingia kwa pumzi ya shetani hapa. Kila neno lina pumzi ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo lina ujumbe kwako. Kwa hiyo tusome Biblia katika ukamilifu wake. Ndio maana huwa tunaanza na Agano la Kale, tunakuja Agano Jipya. Tunakuja barua za mitume, tunakuja barua mbalimbali zilizo katika Biblia, tunakuja vitabu vya manabii, kila kitu yani tunakiweka vizuri sana kadiri ya mpangilio wa Biblia. Kwa hiyo tunataka watu mnaposoma Biblia msisome vipande vipande. Biblia inakamilika kama unaisoma katika ukamilifu wake, katika mpangilio wote, katika mtiririko mmoja wa mawazo yanayoendelea kujikusanya katika kitabu kimoja, hata kama yametengenezwa katika mazingira tofauti, lakini lengo lake ni moja tu, kwamba wote tupate neno la Mungu. Kwa hiyo Yesu anawaandaa wanafunzi wake kwa kujijulisha yeye ni nani, kujitambulisha yeye ni nani katika liturujia ya neno. Yesu Kristo.